Mama mzazi wa marehemu, shemeji yetu pamoja na watoto wetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Zama ni kundi lililoasisiwa na hayati Faustin Engelbert Ndugulile baada ya sisi kuwa tumemaliza masomo yetu ya utabibu takriban kama miaka 4 na kugundua kwamba tulikuwa tunaanza kupoteana. Aligundua kwamba kulikuwa na haja ya kuwa na gundi ya kutuweka pamoja. Licha ya majukumu yake makubwa na mengi katika nchi yetu, alianzisha kundi hili ambalo ni kundi sogozi. Lakini badala ya kupoteza muda kwa ajili ya kusogoa, chini ya uongozi wake mahiri alitubariki na kutupatia vionjo mbalimbali vilivyotusaidia kuungana, na kupitia kwake tumekuwa na gundi ambayo imetukutanisha wakati wa mambo mazuri, mambo magumu, wakati wa furaha, wakati wa majonzi. Na bahati nyingine ni kwamba siku ya leo tunakutanika kwa ajili ya majonzi. Hii kazi aliifanya kwa weledi mkubwa sana, lakini ilijengwa katika historia iliyokuwepo katika mahusiano yake na sisi wanafunzi wenzake toka tunasoma pale Muhimbili. Alianza kama kiongozi wetu katika darasa, lakini ambaye muda wote aliangalia masilahi mapana ya wanadarasa wenzake licha ya yeye mwenyewe wakati mwingine kuwa amepata hasara moja au nyingine. Kuna ushuhuda mmoja ambao ni lazima tuuseme katika hadhira hii. Pamoja na majukumu ya kusoma, pamoja na majukumu ya uongozi, alikuwa ni mwanamazoezi mahiri, na kwa namna hiyo alitunza mwili wake ukawa ni vizuri. Na katika timu ya darasa letu yeye alikuwa ni mlinda mlango. Na kwa namna hiyo tulikuwa na umaarufu mkubwa sana pale campus kwa ajili ya alivyokuwa na uwezo wa kuzuia magoli. Ni mara moja tu ndo alituuza, lakini hii tuliweza kumalizana naye kwa sababu kulikuwa na sababu za msingi. Lakini kulikuwa na chama cha madaktari wa Tanzania ambacho kilikuwa kimebakia jina. Sisi wakati tunaanza medical school kilikuwa kinaitwa DUMSA, Dar es Salaam University Medical Students Association. Wakati wetu tukakitransform kikaitwa Tanzania Medical Students Association, ambayo jana mlisikia kiongozi wake akitoa salamu za rambirambi pale Karimjee. Alianza yeye kama katibu mkuu, na kazi aliyoifanya ilitujumuisha wote, kuanzia wanafunzi waliokuwa miaka iliyokuwa inatufuata na miaka iliyokuwa ya mbele. Na katika hili nafikiri Magdalena unakumbuka bayana, hatutaenda zaidi ya hapo. Tunapenda kumshukuru Mungu kwamba Faustin alifanya kazi hiyo. Lakini kuna mambo mawili ya msingi ambayo ni lazima tuya celebrate. La kwanza lilikuwa ni ujasiri. Wakati fulani tulikuwa tumeenda Handeni kwa ajili ya kazi za kitafiti za kitabibu. Wenyeji wa Handeni wakatuambia, kwa sababu mmekuja vijijini, kuna uwezekano mkakutana na simba. Tunataka tuwaambie namna ya kufanya simba anapojitokeza. Tukaambiwa hatua ya kwanza, usifanye chochote, we tulia tu. Sasa wale ambao mnamkumbuka kimo cha Faustin, yeye ndo alikuwa kiongozi wetu wa kusema atakuwa mstari wa mbele kutokukimbia simba akionekana. Sasa sisi mioyoni mwetu tulijua tungefanya nini, lakini kwa sababu mwenzetu alikuwa ameshajiainisha atafanya kitu hicho, tukawa kwa hamu tunasubiri tuone msimamo wake utakuwa namna gani. Lakini sio hilo peke yake. Wakati tumeanza masomo ya udaktari kulikuwa na swala la majaribio ya kufanya kuangalia miili ya binadamu jinsi ilivyo. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuchukua kile kisu na kuanza kazi ya dissection. Lakini pamoja na uchekeshaji wake, furaha pamoja nasi, masikitiko pamoja nasi, uongozi, michango yake binafsi, kuna kitu ambacho ni lazima vile vile tukisisitize. Faustin hakuwahi kubadilika. Yule tuliyekuwa naye miaka tulipokuwa tunaanza masomo ya utabibu ameendelea hivyo hivyo Mpaka mwezi uliopita tulipokutana pale Serena tukimpongeza kwa ajili ya kufanikiwa kushinda nafasi ya kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya la Dunia kanda ya Afrika. Amekuwa ni mnyenyekevu, na kama kuna tunu ambayo tutabaki kuienzi ni pamoja na hiyo. Wananchi wa Kigamboni, siwezi kuongea kwa niaba yenu. Sisi tulikuwa tunasikia michango yake bungeni, jinsi alivyokuwa akiwatetea, na jana wakati tunakuja tulikumbuka kazi aliyoifanya kuhusu daraja, akilinganisha na shughuli mbalimbali hapa mjini. Hatutazisahau. Lakini zaidi ya yote, maendeleo yaliyopatikana chini ya uongozi wake ni lazima vile vile tuendelee kuyaenzi, na vijana wote ambao watapata nafasi ya kuvaa viatu vyake wasilisahau hili. Unapojitolea kufanya kazi kwa ajili ya watu, hakikisha watu wanafaidi matunda ya kazi unayowafanyia. Na katika hili, hadhira hii ni ushuhuda tosha kwamba Faustin amefanikiwa. Katika neno la Mungu kuna maandiko mengi sana. Wengi tunapenda kunukuu Ayubu sura ya kwanza fungu la 21. Wengine tunapenda kunukuu Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 18. Juzi juzi nimekutana na Waefeso 5 fungu la 20. Nachopenda kusema ni hivi, siku zetu katika dunia hii ni limited. Biblia inatuambia ni 70, tukiwa na nguvu sana miaka 80. Lakini hapo katikati maisha yamejaa changamoto. Tumuombe Mungu aweze kutupa moyo wa hekima ili tuweze kuweka mioyo yetu katika maisha ya kumtegemea yeye. Magdalena na watoto, tungependa msisahau yaliyosomwa kanisani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 13 mpaka fungu la 18 yawe ni chachu itakayowasaidia kuendelea kupata faraja even in the absence of Faustin's presence.